Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Na msiruhusu mtu yoyote kuja kuwagawanya na kuwafundisha chuki katikati yenu. Mheshimiwa Rais ametoa fursa hiyo. Vyama vingine vimelalamikia tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais amepeleka mswada bungeni, na bunge mnakumbuka mwezi wa 11 tarehe 18 mswada ule ulisomwa mara ya kwanza na ikasomwa miswada mitatu kwa pamoja: marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani na tume ya uchaguzi, lakini vile vile kuwepo na marekebisho ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Rais baada ya kufanya hiyo kazi amelikabidhi bunge. Mmesikia tarehe 18 mwezi wa 12 bunge limetoa tangazo kwa wananchi wote kwenda kutoa maoni yao bungeni juu ya marekebisho ya sheria hizi zinazotungwa za vyama vya siasa, marekebisho ya sheria ya tume ya uchaguzi na marekebisho ya sheria ya uchaguzi ya rais, wa bunge pamoja na madiwani. Nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote walio na maoni kwenda bungeni kama mwaliko wa Mheshimiwa Spika uliofanyika, kwenda kutoa maoni yao, na siku zimewekwa nyingi za kutosha. Bunge na kamati zilizopewa kazi hiyo zitaanza kusikiliza maoni hiyo kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza. Twendeni tukatoe maoni yetu, tujenge Tanzania iliyo bora kuliko ambavyo tutabaki nyuma tukaanza kunung'unika. Niwaombe wana Mbogwe, ninyi muendelee kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wetu wa chama. Wilaya hii haijawahi kuwa upinzani, na hii ndiyo heshima nilionayo kwa watu wa Mbogwe. Hawa huwafundishi kuchagua, hawa wanajua kuchagua. Tulivyofanya uchaguzi wa serikali za mitaa, hawa watu wa Mbogwe waliongoza mkoa huu. Sisi kule kwetu Bukombe tuliwahi kukaa upinzani, tunajua machungu ya kuwa upinzani. Hawa wanajua miaka yote wakichagua, wanachagua viongozi wanaofaa kwenye chama wanachoona kinafaa. Niwaombe moyo mlionao na mapenzi yenu kwa Chama cha Mapinduzi, muendelee kuwa nao watu wa Mbogwe. Na mwaka 2024 muendelee kushikamana, muendelee kumwombea rais wetu, muendelee kumwombea mbunge wetu, mumsaidie kufanya kazi yake. Na mimi Mheshimiwa Maganga, endelea kuchapa kazi, chochote, kwa ukubwa wowote, kwa udogo wowote, kwa size yoyote unachodhani mimi nina uwezo wa kukusaidia kufanya ubunge wako kuwa rahisi zaidi, milango yangu iko wazi, nitakupa kila aina ya ushirikiano. Nimalizie kwa kuwashukuru tena watu wa Mbogwe kwa ukarimu wenu, upendo wenu, utu wenu kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais ameniambia wakati ninakuja nyumbani, akaniambia wafikishie salamu watu wa Bukombe, watu wa Mbogwe. Na mwaka huu atafanya ziara kwenye mkoa wetu, atakuja na Mbogwe. Sasa sijui mko tayari kumpokea jamani? Naomba niwaulize, mko tayari kumpokea? Mheshimiwa Rais anawapenda sana na wathamini sana. Nataka niwaleteni salamu. Kama mmesikiliza hotuba yake ya mwaka 2024 23 wakati anauaga na kuukaribisha mwaka 2024, ameeleza mwaka unaokuja utakuwa mwaka wa kazi, kuwahudumia Watanzania, kuwatoa kwenye shida zao. Tunatamani kuona kila aina ya Mtanzania anahudumiwa na serikali, na hili litawezekana kama tu tutashikamana wote, tutapendana wote, tutaacha kugawanyika na kuanza kushughulikiana kwa misingi ya vyama vya siasa, dini na makabila na tofauti zetu nyingine. Badala yake tuungane tuweze kuiendeleza Mbogwe yetu.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.